Ati sasa Makokha ni landlord ameng'oa mabati ya tenant juu halipi.
Ndio mheshimiwa.
Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 6 mwezi uliopita katika kule mtaa wa Kunda Kendo, Kitui Central, ulisababisha mali ya Bwana Nyangumi kuharibika kwa kwenda kung'oa paa lake la nyumba, na bahati mbaya wakati huo mvua ikanyesha na ikanyeshea kila kitu kilichokuwa ndani ya nyumba hiyo, na vyombo viliharibika kweli kabisa. Na umefikishwa hapa mara tatu kikataa mashtaka. Leo utakubali ama bado una?
Kusema kweli mi bado nakataa mheshimiwa.
Kwa hivyo hukufanya.
Mi sikufanya mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi leo wamekuja.
Yangu.
Peke yako. Huyu jamaa ambaye aliweza kukutolea ile paa ama ile mabati, unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio hii hapa?
Ni hayo tu mheshimiwa, umeweza kumtambua.
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi na uache kusinzia.
Niko na swali. Sisinzi ni kuasa vile huyu mzee anaongea vitu ambaye haelewi mheshimiwa.
Uliza maswali.
Mzee anakuuliza namna hivi. Wewe kwenyu nyumbani ni wapi?
Kwetu nyumbani. Si kwetu nyumbani ni Kisumu town.
Kisumu town.
Mahali mimi nilizaliwa.
Kitui, Kunda Kendo, unafanya nini huko?
Huko Kunda Kendo mimi nilienda kutengenezea watu gari.
Ehe.
Na ndio mimi nafanya mpaka sasa hivi.
Na hiyo nyumba ambayo unaishi, unaishi kwa nyumba ya bure ama unalipa?
Si nyumba mimi nalipa.
Kwa nini hautaki kulipa nyumba wenyewe?
Nani nilisema hivyo?
Si uliambiwa ulipe na hujalipa miezi 2?
Kwa miaka 22 mimi ameishi ndani ya hiyo nyumba. Mimi bado lipa miezi 2 peke yake.
Hiyo sasa na wale wafanyakazi wengine ambao tu wako hapo hivyo, ulikuwa unataka walipwe na mshahara gani kama wewe ulipi mshahara? Ulipi nini? Haulipi nini nyumba?
Kwani nyumba yangu peke yake naweza lipa hao watu masaa?
Si ndio? Si inaweza lipa? Si umeishi miaka ngapi hapo?
Hakuna. Mwaka mimi nimeishi ndani.
Very good. Nikieleza hii mahakama hiyo pesa ndio alikuwa nakula, nitakuwa naeleza mahakama urongo.
Ati hiyo pesa ndio nilikuwa nafanya nini?
Si ndio ilikuwa inalipa wafanyakazi hapo?
Pesa ya hii nyumba yangu peke yake.
Yes.
Kwani hao wafanyikazi napata pesa ngapi kwa mwezi?
Kwani nyumba ziko ngapi hapo? Si ni kadhaa? Si ni kadhaa?
Ni kadha.
Very good. Sasa tukijumuisha hiyo pesa na hiyo yako, si tunalipa wafanyikazi?
Lakini sasa kubunjia watu nyumba hiyo ni sheria gani?
Si unijibu tu swali yangu, si tunalipa wafanyikazi ama tuwalipi?
Ndio mimi najibu wewe. Nyinyi nalipa.
Kwa nini unataka kukaa kwa nyumba bure?
Nani nakaa kwa nyumba bora?
Bure miezi 2.
Hebu piga hesabu yako mizuri, aone ni ngapi kwa mia ama kwa 10. Miaka 22 na miezi 2.
Ni pesa mingi ile umekaa hapo, ni pesa mingi na ndio ilikuwa inalipa wafanyikazi. Aya, kitu kingine umesema mimi ndio niling'oa paa ama umesema watu waling'oa paa. Tukieleza mahakama ni upepo iling'oa hiyo paa yako, tutakuwa tunaeleza ni urongo. Tutakuwa tunasema ambia koti urongo.
Tangu mimi nasaliwa bado aone mtu yuko na urongo kama wewe.
Excuse me, si upepo iko na nguvu ya kung'oa paa ama haina nguvu?
Upepo angeangusa nyumba yangu peke yake.
We Musa, ni kama uchesoma psychologically.
Angeangusa nyumba mingi.
Uchesoma kabisa.
Tunaye shahidi mwingine?
Leta mwingine.
Kaya, sina swali lingine kwa huyu.
Unamharibia vyombo vyake alafu unasema
Ah no, come on mheshimiwa. No, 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 this is not good. Actually.
Tulifungulia hiyo tulishika na tukafungulia hiyo mashtaka sababu tayari hii msee alinyeshewa, yeye alihatarisha maisha ya huyu msee. Mali ya huyu msee iliharibika. Sasa ameharibu mali na amehatarisha maisha ya watu.
Yuko hapo kwenye koti?
Ndio hii hapa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
mshtakiwa una swali kwa shahidi.
Niko na swali.
Uliza.
Ah, mheshimiwa.
Mimi si mheshimiwa, patia yeye heshima yake, mimi ni askari tu.
Okay. Askari, nakuuliza namna hivi. Wewe ni mpangaji wa hapo?
Hapana.
Hapana. Kuna pesa ya rent nilikuuliza mahali yoyote?
Aji sasa.
Very good.
Pesa ya lunch ya nini?
Manake aishi hapo mheshimiwa.
Alikuwa akununulie lunch?
Aishi hapo mheshimiwa.
Ndio nakuuliza, alikuwa akununulie?
Hapa si lunch nasema ya nini ya nyumba. Pesa ya nyumba.
Orange.
Kunayo?
Hapana.
Hakuna, si ndio? Na sasa mama unakuja kuongea mambo ambayo hujui kwa nini?
Mimi ni mama. Wewe anaita mimi, wacha tu mimi asiulize hiyo maswali ikae matusi.
Kwani wewe ni nini?
Sasa wewe jumba si yako, wewe anafanya tu kazi. Mtu amekawia kulipa rent. Wewe anaenda anang'oa roof. Tayari ile kazi atafanyika kurudisha hiyo roof ni mshahara yako. Wewe hakufanya hiyo hesabu. Si ndio? Wewe anaharibu mali ya wenyewe sababu tu ya kiburi. Kungojea ni kitu mbaya kwani?
Na mimi nakuuliza, hiyo harufu ikiulizwa inasemaje?
Hey.
Sasa
Hey.
Wewe.
Namuuliza maswali mheshimiwa.
Mzee.
Hii sasa now you are going deeper because anataka tuingie deeper.
Ngoja, ngoja, wacha kuperuka mdomo. Roof inaongea.
Sasa akiuliza inasema
Ngoja, nijibu ndio ama la. Hii roof sasa hii tunaongea inaweza ongea?
haiwezi mheshimiwa.
Uliza maswali ambayo yatakusaidia kwa hii kesi.
Na ni kweli. Nakuuliza wakati hiyo roof ilipomoka ama ilipomolewa, wewe ulikuwa huko kwako?
sukukua. Lakini mwathirika alikuja na akatueleza what happened, ndo sisi akachukua hatua.
Kwa hivyo is a hearsay, si ndio?
Hii saying kitu gani na sisi alipata?
Si aliwaeleza, si hiyo ni hearsay ama hiyo ni ya watu
Si hata neighbors waliona wewe akifanya hii mambo.
waliona.
Unataka kusema hao watu wote walishirikiana tu kudanganya sababu yako?
Mbona hao watu wote walilipa isipokuwa huyu mzee hajalipa nyumba ya wenyewe?
Watu hawatoshani uwezo, watu hawatoshani uwezo.
Ulimuuliza hiyo? Na mbona hiyo miaka yote amekaa hapo 25 years hajawahi kosa?
Hajawahi kosa kulipa.
Kwa nini hizi mbili aliruka? Aliruka kwa nini?
Sababu ni kawaida mtu ukwama saa ngine. Ni wewe kuwe na roho ya utu ukubali tu, na amekuambia atalipa mwezi fulani, mbona wewe asivumilie?
Yeah. Wewe uishi hapo, si kweli?
Siishi hapo.
Very good. Sasa basi hakuna haja uongee kwa kitu ambao hujui. Yes. Sina swali lingine kwako.
Lakini mi najua kama binadamu, acha tu amwambie wewe.
Niambie.
Kama binadamu siku hafanani. Iko siku wewe iko mzuri, iko siku wewe yako mbaya.
Hiyo sichekata, hiyo sichekata.
Wacha kushautia.
Nani alikataa hiyo?
Sasa mbona ananishautia?
Lakini mbona hakukuja kujieleza hapo mbeleni? Mbona hakukuja kujieleza?
Alijieleza.
Wewe ulikuwa hapo akikuja kujieleza? Ulikuwa?
Sio kukua.
Basi, thank you. Sina swali lingine kwako mheshimiwa.
Lakini bado hiyo haimpatii wewe ruhusa ya kung'olea
Hakuna cha lakini,
Tuna shahidi mwingine?
yeye ba.
tumeshamaliza hiyo.
Tunaye shahidi mwingine?
Sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Unaye mwingine Bwana Ondiek
Na hujiita baby face.
akaenda akang'oa mabati pale akisingizia kuwa ule jamaa.
Ati anang'oa mabati, ati ile mvua ambayo imekuja ndio imeenda na mabati.
Aya, huyu jamaa ambaye mwenye nyumba amekaa pale kwenye miaka 22 mwenye ile Nyangumi 22.
Huyu caretaker. Yes, Nyangumi. Ndio 22 years.
Wewe baada ya kuona haya yote ambayo yalitokea na
Mara moja nilipigia OCS. Yes.
huyu jamaa ako wapi kwenye koti?
Si ndio huyu?
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Muulize.
Bosi yangu.
Ndio baby face uliza.
Nakuuliza tu namna hii.
Ndio.
Kuna kitu inaitwangwa natural disaster.
Aha.
Hiyo mvua ni mimi nilileta hiyo mvua ikang'oa mabati ya huyo mzee.
Si ulileta mvua, lakini hakuna nyumba ilikuwa imeng'olewa mabati.
Ehe.
Hiyo moja ndio wewe mwenyewe ulipanda juu ya hiyo nyumba ukang'oa wewe mwenyewe, na nikapigiwa picha ukiwa huko juu, nikatumiwa. Na hiyo picha nilipatia mpaka polisi.
It's okay. See,
Na mabati ilirudi kupatikana kwa nyumba yako.
I remember that day, it was on Friday, si ndio?
Si ndio?
Ilikuwa Friday.
Ndio.
Saturday, si wewe ulikuja ukaniambia na mtomo yako wewe mwenyewe, kwa sababu huyu mzee hajalipa, twende ung'oe hizo mabati na usiwache hata mlango. Nikamhurumia nikawacha mlango. Si wewe ulinituma?
Na hakuna wakati nilikutuma, sababu wakati ile wewe nang'oa mlango ni hiyo Friday na tulikuwa tujaonana.
That Saturday, si wewe? Hello.
Yes.
Hello, am I talking to someone here?
Ati hello.
Naongea na mtu hapa?
Maswali umemaliza?
Niko na swali.
Na siulize sasa ukiuliza
Nakuuliza namna hivi mzee.
Ndio.
Mimi
Na kitu moja, usiendelee kuniita mzee, unanikokea moto.
okay, young boy.
Yes, I'm a young boy.
Na exactly.
City boy.
Yes.
sasa we ni young boy.
Yes. You know, I'm young, you know.
Na vijana watajiita nani?
Age is nothing but a number. I'm young. Hata, in fact, if you give me a date.
It's okay.
Endelea na kesi wewe.
Mzee, saa ile pesa haijaletwa unapikianga nani kelele?
Ndio. Nani?
Saa ile pesa ya nyumba haijaletwa unapikianga nani kelele?
Mi ukuambia ufuatilie mambo ya malipo.
Thank you very much. Na nikisema nilifuatilia wewe kuniambia niende ning'oe hizo mabati, nitakuwa nasema wrong.
Hakuna wakati nilikwambia ng'oa mabati, na ningependa ulete hapa msaidi mmoja ambaye alikuwa nikikwambia ung'oe mabati.
Wacha bwana mzee bwana. Mzee, na vile unakuanga arrogant, pesa hata ya siku moja ikilala unaleta shida.
Hakuna, no. Makwa, who doesn't know you?
Now you are coming to tell the court mambo ya urongo.
Makwa, mimi nimekujaribu nilipokuleta kutoka nyumbani. Nilikujaribu mpaka nakupatia na kutafutia mabibi zaidi ya 6, wote wanakataa.
Okay, umesema?
Hata yule mlikuwa mmechukua juzi alienda juu ya nini? Sababu unakojoa kwa kitanda.
Wewe umesema umekaa hapo Kitui.
No, Makwa, si unakojoa kwa kitanda?
No, no.
Wewe.
Hiyo siwezi pinga hiyo, hiyo siwezi pinga.
Wewe mzee, hiyo maneno hataki hapa kotini.
Anakataa.
Kama unafanya hivyo, hiyo tuendelee na kesi ile iko mbele ya koti.
Sijakataa.
Hujakataa kwamba unafanya hivyo.
Umekaa hapo Kitui. Hapo mahali panaitwa hiyo nini?
Kunda Kindu.
Kunda Kendo, si ndio?
Si ndio?
Mimi nakuuliza namna hivi. Mimi hapo ushawahi niona hapo kwa Kunda Kendo?
Kwa hiyo hapo town. Hapo pali kwani plot iko wapi?
Sijakataa iko hapo Kunda.
Iko Kunda Kendo, siko hapo.
Sijakataa.
Kwani unaishi wapi?
Mimi hapo Kunda Kendo.
Si ndio?
Ni kweli.
Ndio.
Ile lugha ambayo tulikuwa tunafundishwa mimi na wewe hapo Ukambani. Osavina, Fatilabu, Nwateleka. Hizo zote unataka kusema mimi hakuna kitu nilishika hata moja?
Kushika.
Juu umeniita mjinga.
Kuongea. Si hata mimi naongea hiyo lugha sababu nimekuwa pande hiyo. And also they are my brothers in law and my sister in law.
Pasi eme abu, eme abu pasi.
Yes.
Mheshimiwa wake, unangoja uamuzi wa koti.
Okay. No problem.
Heshimu koti.
Hakuna shida.
Kulingana na ushahidi, koti imeondolewa na kesi ya kujibu.
Ndio.
Karani wa koti, muulize atajitetea akiwa wapi.
Ndio.
Mshtakiwa,
Ndio.
imefikia ule wakati wako sasa wa kujitetea. Na ujue iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ni kweli.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo ujue hautaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ni kweli.
Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Niite.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, ujue utaapishwa na utaulizwa maswali na koti na pia kiongozi wa mashtaka.
Ni kweli.
Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapa papa papa hapa ulipo.
Ndio.
Unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama.
Kama
Utajitetea ukiwa wapi?
hapa papa hapa.
Uko na shahidi.
Sina shahidi. Hapa papa hapa. Ndio.
Unafanya nini?
Si vile umesema nijitetee nikiwa hapa. Papa.
Mheshimiwa atajitetea akiwa hapa papa hapa na ana shahidi.
Hapa hapa hapa. Ndio. Ndio.
Majina yako kamili?
Khulita bananga Alphonse Makacha totumakoa pepi face mheshimiwa.
Nimesema majina yako yale yako kwa kitambulisho.
Majina yangu kamili ni Alphonse Makacha totumakoa papa hapa hapa.
Papa.
Hapa hapa. Ndajitetea nikiwa hapa hapa hapa.
Na si hapa mimi naona imeandikwa Alphonse Makokha Makacha.
Ndio hiyo mheshimiwa.
Na sasa papa wa hapa ni nani?
Oh, ni vile Kitui.
Unaishi wapi? Na unafanya kazi gani?
Kusema kweli mimi I was a landlord, I mean caretaker. Lakini kwa sasa mheshimiwa, sasa sifanyi hiyo kazi kwa sababu huyu mzee pia amenitumikia vibaya mheshimiwa. Yeye mwenyewe ndiye ananituma niende nitoe roof kwa wale ambao hawajalipa mheshimiwa, na amesahau ilikuwa ni wakati wa mvua, ilikuwa mbaya mheshimiwa. Mambo ya kusema tu mimi ndio nilitoa hiyo roof mheshimiwa, kusema kweli nilitoa kwa sababu nimepewa amri na mkubwa yangu mheshimiwa. Ya mvua ni urongo mheshimiwa, mimi sikusababisha mambo ya mvua mheshimiwa. Ni hayo tu.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Hii nayo nimesema ukweli tu mheshimiwa.
Mheshimiwa, kitendo ambao mshtakiwa alifanya si ubinadamu, si utu.
Si utu.
Ilikuwa kuna process ambayo angefanya kupeana pale notice na ndiposa yule jamaa aweze kujitayarisha kama walikuwa lazima watoe ile roof ama nini, lakini hakuweza kupatiana notice mheshimiwa. Ningeomba koti hii mheshimiwa mchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Hata kusema
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 296.
Yeah.
Takiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kwenda kumng'olea mtu mpangaji ama mtu mwingine nyumba paa, na ukijua ni wakati wa mvua ambapo ili ikiwa hakuna paa kila kitu pale kinaenda kombo.
Ndio. Vitu zake za electronic ziliharibiwa na hiyo maji mheshimiwa.
Sasa ni wakati wangu wa kuongea, sawa?
Okay, ndio.
Kwa hivyo hata kama we ni caretaker ama we ni mfanyikazi wa huyo mwenye hiyo nyumba, huna ruhusa ya kwenda kumtupia mtu mizigo zake nje kabla koti haijaenda ikasema huyu mpangaji ahame ama ahamishwe.
Ndio mheshimiwa.
Hata kama ni bosi yako amesema, Inatakiwa ufahamu hiyo ni hatia na sheria lazima idumishwe.
Siku ingine tena akasema niende ati mtu ati kama atilipa ati niende nimwake takataka kwa mlango yake.
Na wewe ukafanya hivi.
Mimi hiyo nilikataa mheshimiwa, hiyo sikumwaka.
Sasa wewe kwa mfano ingekuwa ni wewe uling'olewa hiyo paa na mvua inanyesha na una vitu, ungefanya nini?
Mimi ningetoa vita.
Unaona?
Ni kweli.
Sasa mbona wewe kwa nini unakubali kwenda kumtolea mwingine nini?
Ni amri ambayo nilipewa mheshimiwa.
Si ukipewa amri unakataa ile, unaona hii ni ya kuvunja sheria unakataa. Kwani wewe ni mtoto?
Nilijaribu kukataa nikaambiwa ati nitafutwa kazi, sasa ningefanya namna gani?
Sikia, koti hii inakupa onyo.
Ndio mama.
Mheshimiwa.
Tunaelewana?
Ndio mheshimiwa. Sorry.
Nakufunga kifungo cha siku hii hapa kotini.
Moja Ndio mheshimiwa.
Utapewa ndoo na maji uoshe koti yote mpaka saa ya koti kufungwa ndio utatoka hapa.
Mwecheche, Ondiek naye amekuwa mwizi wa pikipiki jo. Ati sijui kulikuwa kunanyesha.
Ondiek Nyukakwota, unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 6 mwezi uliopita mwaka huu katika area ya Athi River ulipatikana ukiwa na pikipiki za watu ambazo zilikuwa zimesombwa na maji ya mvua, na wewe ukazichukua ukaenda ukazibadilisha namba na ukaanza kuziuza.
Mheshimiwa. Ndio.
Unakubali leo mashtaka ama bado unakataa?
Mimi bado nakataa.
Kiongozi wa mashtaki, mashahidi leo wamefika.
Konyeta lazima ninyete.
Wamefika, naomba kama wewe ni shahidi kesi uondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Bwana Nyangumi,
Hakuna vile unaweza kubali kitu ambacho hujafanya hata mkinibembeleza.
heshimu koti.
Kubembeleza.
Sisi kubali.
Ni mbaya.
Yes.
Mzee.
Yes.
Jambo mingi.
Misuri.
Asante. Uko chonjo kabisa.
Mimi iko chonjo. Kumbe wewe naona mimi.
Naona wewe umechangamka kweli kweli.
Lazima changamoto.
Asante. Majina yako kamili?
Majina yangu kamili ni Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Jamaa ambaye alikuuzia pikipiki yenyewe aliweza kushikwa?
Yeye lisekwa.
Ako wapi?
Si ndio hii?
Nayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa una swali?
Ndio.
Uliza.
Mse. Ulisaliwa kukuangalia kana unakaa kama Nyangumi, si ndio?
Ati nilisaliwa
Wakakuita Nyangumi. Kusaliwa tu. Mama kukuangalia kaona hii ni Nyangumi. Akiangalia tena kaona hii kunona yako ni kiboko.
Pole.
Wewe ndio uliibiwa nduthi.
Eh?
Wewe ndio uliibiwa?
Mimi bado ibiwa nduthi.
Kijana yako alikwambia aliibiwa na nani?
Ye bado ibiwa.
No, go slowly by slowly.
Yes.
Alikwambia aliibiwa na nani?
Yeye lisikwa tu.
Alisikwa tu na nduthi ikaenda.
Na nduthi.
Wakakuletea ripoti imeenda. Kwa hivyo nikieleza hii mahakama ya kwamba Nyangumi mtoto yako mwenyewe ni kiboko, anakuwa pia anakuwa na kofia pia, amechukua ile pikipiki akauza na akakula pesa. Naweza kuwa nadanganyana.
Orongo yeye lisikwa na peng. Na hii peng.
Peng nini wewe?
Peng. Apiko.
Ati pistol.
Apiko.
Sasa
Apiko ndio peng.
Sasa apiko ni nini na peng ni nini?
Apiko ni pikipiki. Na hiyo pikipiki bado ndio naitwa peng.
alishikwa nauliza hiyo peng. Lakini kweli na ndio naona wakakung'oa meno. Nauliza kusema kweli, unasema akakwambia alishikwa nao na ikaenda.
Si yale
Na we kama Nyangumi na bado wewe ni kiboko kaamini.
hapana kuamini, si yale pigia mimi simu mimi akaenda hapo. Si mimi kufika hapo ndio mimi nilisungumusa hii maneno yote bila ilikuwa, eh?
Nani ali wait a minute. Nani aliiba pikipiki? Pikipiki?
Pikipiki ilinunuliwa kwako.
Na ndio imenunuliwa kwangu, lakini nani aliniona?
Mahali wewe ulitoa pikipiki mimi hawezi kujua. Na tena wewe ameweka mingi kwa yard. Mtu utafikiria ati wewe iko na lesson.
Kwa hivyo nikieleza hii mahakama ya kwamba Nyangumi unatapatapa, naweza kuwa nasema rongo.
Mimi sitapitapi kwa sababu siko karibu kofa.
Mbona hujaleta mbona wewe ndio ulishikwa na ulipigwa, ulishikwa pikipiki kachukuliwa?
Mtoto ndio lesekwa na pikipiki kama anafanya kazi na.
Kijana yako iko wapi? Huyo ndio nitauliza maswali. Where is your boy?
No, I am the one who bought from you, not him.
Toka uende. I cannot talk with you.
Tuna shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, huyu siwezi uliza maswali. Ndio naona mimi nampeleka peleka namna hii because si aliibiwa.
Afisa wa polisi?
Young boy, enda nyumbani mpaka meno imee kwanza.
Mimi Bangili Alibaru wako.
Tumia kama exhibit.
Ndio niko na swali. Police officer, ule mzee mwenye kununua pikipiki amesema kijana yake alinyang'anywa at gunpoint.
Ndio. Hakunyang'anywa at gunpoint.
Nduthi, nasikiza, aliibiwa. Na wewe unasema ilibebwa na maji.
Sikiliza mzuri.
No, wait a minute, ngoja nimalize.
Okay.
Nauliza wewe, usaidia nani tutaamini?
Kati yako na hiyo mzee, nani anasema ukweli?
Sasa sikiliza mimi akiongea, alafu wewe umwambie mimi utaamini ya nani?
Yes, ndio.
Mzee alinunulia kijana yake pikipiki.
Ndio.
Kijana akiwa ndani ya biashara akasimamishwa na polisi.
Ndio.
Hakuwa at gunpoint, haikuwa ni misi anaiba. Yeye alisimamishwa sababu mwenye pikipiki, ile mwenye pikipiki original alikuwa na tracker ndani ya pikipiki. Sasa ile alitrack pikipiki tukapata na hii kijana, kijana akasema babake ndiye alinunua. Babake akalete sisi bali alinunua kwako. Ndio tukapata wewe anatengeneza number plate, anabadilisha, anauza. Sasa jaribu kusema hiyo kitu wewe anataka kusema.
Sasa unataka tukuamini. Tunene na vile babake amesema aliibiwa na wakora, tumalize hiyo.
Hajasema aliibiwa na wakora.
Sikia, aliibiwa na wakora. Hiyo usaidi ya baba yake. Tunafuata hiyo. Hii ingine kubebwa na maji, ili propaganda yako ya hapa chini chini.
Propaganda. So pikipiki zaidi ya 20 ako kwa yadi yako na kila pikipiki wewe ametoa number plate, ameweka number plate ingine.
This is a hostile witness. Anaruka anaongea uongo mbele ya mahakama.
Sasa wewe
Ulisikia mwenyewe pikipiki iliibiwa, yeye anasema ilibebwa na maji. Just walk out.
Ndio nakuuliza umemaliza maswali?
Pole pole tu. Tembea pole pole na mwendo wa hasta haste ukienda nyumbani.
Umemaliza ushahidi wako?
Sina maswali ingine.
Wewe anaweza kuwa hajameza dawa yako.
Ya tu mheshimiwa anaweza ondoka.
Tembea namna hiyo, kanyaga kanyaga ndogo ndogo kama msichana mrembo, mwendo ya haste. Enda mwendo ya haste haste.
Bwana Makoha.
Mlambaji wa vichwa. Sasa haya.
Heshimu koti. Wewe ni shahidi, heshimu koti.
Sasa kiboko ndio huyo sasa amekuja.
Ndio pande nyingine.
Kiboko ndio huyo.
Ala.
Ni kiboko, ni kiboko.
Hapa niendeshe.
Papa Ng'endo, si unanijua tu.
Ile majina iko kwa kitambulisho.
Ndio hiyo.
Wachana na wewe.
Wacha hasira.
Sema ile majina iko kwa kitambulisho.
Alphonse Makacha Totumakoa.
Chunga.
Alphonse Makacha Makoa, wewe ni wa dini gani?
Mi wa Kutundu tu. Hii ya Jumapili.
Wewe ni Mkristo.
Mkristo, Mkristo ndugu yangu.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno nitakayesema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Leta hiyo.
Papa Ng'endo, hata grudges unabeba kwa roho.
Malizana na hiyo.
Bwana Alphonse Makacha Makoha.
Ndio mheshimiwa.
Unafanya kazi gani? Unaishi wapi?
Mimi naishi pande ya Athi River na lakini kwa sasa nilikuwa nafanya kazi ya potapota lakini saa hii sifanyi mheshimiwa.
Aha. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo ilifanyika tarehe 6 mwezi uliopita.
Hiyo wakati kulikuwa na nani imenyesha nyingi sana.
Nini imenyesha?
Mvua nyingi sana.
Endelea.
Sasa kwa bahati mbaya hata nikunusurika nilinusurika paisewe. Pia mi maji ilikuwa ni kama ilikuwa inanisomba.
Ya. Na kusomba ni nini?
Kunisomba yani kunipepa.
Oh, kubeba, kuchukua.
Kunipepa. Sasa hiyo wakati mimi nilikuwa kwa kasi, nilikuwa naendea mteja. Sasa mimi nikipeleka nini, unajua mvua ilikuwa inanyesha by the way, hata ilikuwa imesimama. Mimi kwa bahati mbaya nikaingia kwa shimo, mtaro kubwa. Na hiyo mtaro kumbe ilikuwa maji zilikuwa zimenifikia hapa. Unaona hapa?
Endelea, endelea.
Hapa. Sasa mimi huyo ndani ya mtaro. Pikipiki kasombwa. Nilikuwa natoka maeneo ya Mudauni, ndani nindula Mudauni.
Wewe unaongea nini?
Nilikuwa natoka pande ya town.
Town, eh.
Sasa hiyo pikipiki yangu na nini ikafanya nini?
Kubebwa na maji.
Ikapepwa na maji. Kumbe kuna mtu mmoja
Ikikubeba na maji na wewe ulikuwa umeshikilia pikipiki ama ilikuwa wacha ikabebwa na maji kwa?
niliwacha ikapepwa na maji na mimi nikajiokoa, nikaokolewa pia na watu wengine.
Endelea.
Sasa kidogo, kwa sababu nilikuwa nimependa hiyo pikipiki yangu sana, nikaanza kuitafuta.
Ulikuwa umeipatia jina.
Nilikuwa nimeipatia jina
Ulikuwa unaita aje?
ni Pepe Tufike.
Eh?
Nilikuwa nimeipatia hiyo jina ni Pepe Tufike.
Sasa ni tufike yako pia imebebwa imeenda.
Naye tena ikapepwa na ikaenda kufika.
Ikafika.
Sasa mimi kidogo, unajua nilikuwa nimeweka mpaka tracker.
Baada ya kutrack na wale maafisa wa polisi iliweza kupatikana, ilipatikana wapi?
Ilipatikana pande ya Wangige.
Nani alikuwa nayo?
Na kijana mmoja ambaye alikuwa papa yake anaitwa Nyangumi, alikuwa amemnunulia.
Baba Nyangumi msana alikuwa amenunua. So Nyangumi mwenyewe aliipata wapi?
Ni Wangige.
Kwa nani?
Kwa yadi ya Ongeki Nyukakuota.
Na huyo ndiye tumekota, umewahi kukutana na yeye? Ama ukauza wewe mwenyewe
Hiyo wakati ndio nilikutana na yeye. Na saa hiyo wakati hiyo ni, I mean, kumbe ana pikipiki zingine pia za watu wengine zilikuwa huko mheshimiwa.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio mheshimiwa?
Ako wapi?
Si ndio huyu hapa?
Ni hayo, mheshimiwa.
Ndio huyu, ndio huyu.
Mshtakiwa, una swali?
Ndio, niko na swali.
Ndio.
Makwa, unasema ukatrack bodaboda yako kaipata iko na mtu wa Ngige, mtu anaitwa Kiboko.
Mtoto ya Kiboko.
Kwani mtoto ya Kiboko anaitwa nani?
Kiboko.
Kiboko.
Ni kweli.
Mtoto ya Nyangumi?
Ni Nyangumi.
Na ndio ukampata ako na nini?
Pikipiki.
Nduthi yako. Na unasema nduthi yako mlibebwa nayo ikienda.
Ni pikipiki ilibebwa.
Oh, ndio mimi nasema, si mlikuwa mnaenda na pikipiki mkichaio mna brum brum brum.
Saa hiyo nilikuwa juu yake.
Ulikuwa juu yake.
Nikitoka town.
Alafu sasa hiyo ukaamua pikipiki yako inaweza kuwa boat, si ndio? Hiyo ndio uliamua.
Sikuamua namna hivyo. Si pikipiki karudi kapepwa na maji na mimi mwenyewe nikasaidiwa na wananchi.
Oh, pikipiki kakumbuka pia inaweza kuwa samaki, si ndio?
Sio hivyo, aje. How can pikipiki swim like a fish?
Silienda kwa mto ikaenda ikiduguruma tu.
Mzee, heshimu miaka yako.
Kienda.
Think please. You have to think.
Now come here. Nani alipatikana na nduthi yako?
Ati?
Nani alipatikana? Si ni mtoto ya Kiboko?
Si ni mtoto ya Kiboko, eh.
Nani alikuwa amenunua nduthi?
Wewe ulitoa mpaka nini hizo nini number plate ulikuwa umepatilisha, mkampatia number plate akanunua nduthi ambaye si yake.
Ano? Ulikuwa umenunua kwangu?
Na nani?
Mimi.
Mimi sijanunua kwako.
Mimi ndio nilileta maji kabeba pikipiki yako.
Si wewe ulileta maji, ni mvua ilikuwa inanyesha, eh.
Mvua ilinyesha. Mimi ndio nilisema mvua inyeshe wakati ile uko kwa barabara.
Si wewe ulisema, kwani wewe ni Nyasaye, ube Nyasaye wala imbuli kupe.
Wewe.
Wewe ni Nyasaye useme mvua inyeshe.
Come slowly.
Huyu mtu anaongea namna gani mheshimiwa?
Bado we are still going. We are still going. Bado tujamaliza.
Twende.
Yes.
Yes.
Sasa ukaona mimi ndio nimekuibia nduthi.
Ndio. Si wewe.
Uliipata kwangu.
Mimi sikuipata kwako. Si umesikia nimeeleza mahakama hapa vizuri.
Makwa.
Nilipata kwa huyo kijana, ilipatikana kwako. Kijana ndiye alikuwa amenunua kwako. Are we together?
Mi nauza nduthi second hand.
Of course unauza second hands, ndio.
Na no, tunaenda polepole.
Kwa yadi yako.
Yangu na umeona hapo nduthi msee, si zote ni mpya.
Hakuna mpya hapo, umepatilisha hizo polisi walisema ulipatilisha manini number plate, ukaweka number plate zako, na wewe pia mwenyewe unajitengenezea number plate yako hivyo.
Hakuna mpya. Wait. Unasema polisi walisema.
Shut up, unanikasirisha.
Naye Makwa akasema nini?
Wewe usitumie lugha hii hiyo hapa.
Ananikasirisha hiyo pikipiki nilinunua
Twende.
Sasa unasema shut up nini?
pesa nyingi.
Now we are going slowly.
Yes.
Na wewe uliza maswali ambayo itakusaidia.
I think ninakuuliza.
Exactly.
Unauliza maswali mengi na hata si
Oh, hata nauliza tu moja. Makwa.
Uliza.
Kwa hivyo ukanunua pikipiki.
Si ndio?
Ikarudi ikaenda.
Ikaenda na maji.
Na wewe ukaenda huko.
Na mimi nikasaidiwa na wananchi.
Kila mtu akaenda kivyake.
Si ndio?
Mkatenganishwa.
Yes.
So you no longer have a nduthi. You are single now.
Right now, no, ilipatikana kwa sababu ilitrakiwa. Nilikuwa nimeweka tracker.
Kwa fanya hivi.
Ilikuwa imewekwa tracker.
Fanya hivi ndugu yangu.
He.
Enda ubebe hiyo traka uwe unatembea nayo. Hii ndio itakusaidia. Uwe nayo kwa mfuko.
Wewe unaongea namna gani na unajua karibu hata nilinusurika chifu.
Hata kitu ingine mzuri kuwa nayo, beba Bluetooth.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza
Wacha huyu
Tembea
ushahidi wake
mzee
ukienda.
na kule waamuzi wa koti.
aangaliwe kichwa mheshimiwa, si ndio?
Asante mzee.
Na aangaliwe kichwa
Ondoka.
Kaa chini.
sana.
Ondoka, asante.
Wewe utatuambia vile tutafanya.
Ondoka, ondoka.
Unaongea kama mtu ambaye yuto.
Ondoka, wacha hasira. Ondoka nje.
Makwa, weka tumbo yako pale chini
Wewe ondoka.
Ngoja tumalizane na huyu
tulie.
Wewe ushamaliza, ondoka.
mzee. Wewe mzee
Hiyo tumbo imejaa masukuma wiki.
Kulingana na ushahidi ambao umetolewa mbele ya koti hii, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio. Ndio.
Karani wa koti, fanya kazi yako na wewe acha kulala hapa.
Ndio mheshimiwa. Ndio hiyo, ndio hiyo. Hata siku nimelala. Mshtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea.
Ndio. Ndio.
Na hapa kwa hii koti iko jinsi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, unaona ukiwa hapa ulipo, ujue hutaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Ndio.
Utajitetea tu, na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya pili, ukifoka sakafu uende ule upande mwingine wa mashahidi, ujue lazima utaapishwa. Na utaulizwa maswali na koti na pia kiongozi wa mashtaka. Pia utajitetea, na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapa papa uliposimama.
Ndio.
Na unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Mshtakiwa utajitolea ukiwa wapi?
Hapa hapa tu.
Shahidi uko naye?
Ah, sina shahidi.
Hauna.
Hii nasema
Asante sana mheshimiwa, hana shahidi.
Na vile una maneno mengi hauna shahidi.
Yaona sina shahidi.
Hauna shahidi.
Sina shahidi yaona.
Majina yako kamili ni nani?
Naitwa Gideon Ondiek Nyukakwota.
Unaishi wapi wewe?
Mtaani niko Karen, mtaani wananiita Gidi. Na watu na watu ya Mbogi ya niko Mbogi ya Karen na pia Mbogi ya Kile.
Karen ni mtaani. Ndio nakuuliza, hao ndio wanakuita?
Wananiita Man Gidi.
Kwa hivyo namba jina liko kwenye kitambulisho ni Gideon.
Kuna Mbogi ya kanisa ndio wananiita Anania.
Ndio nakuuliza kwa kitambulisho jina gani liko?
Gideon Ondiek Nyukakwota.
Unaishi wapi?
Ama mtoto ya mama.
Unaishi wapi?
Naishi Karen.
Unafanya kazi gani?
Mwanabiashara.
Endelea kujitetea.
Hii kesi ambayo inaletwa hapa is actually very tricky because one of the things ambayo ningependa kueleza mahakama ni ya kwamba partly I want to admit liability kwa sababu ya hizi nduthi ambazo zimeletwa pale kwa yadi yangu, sababu ni mtu analeta, hata ile magari iko hapo. Kuna mtu analeta gari, analipa kwa yard, anaweka gari, ikiuzwa mimi nachukua commission. Kwa hivyo mimi ni kuletewa, naletewa na mtu, so long as unaniletea na uko na logbook, I'm okay with that. Sasa kitu ambayo nimeona makosa ile nilifanya yaona ni mambo ya kuchukua nduthi ya mtu na sijaangalia vizuri. Nilikuwa nachukua lia nini nduthi ni kama baiskeli. But that now I know, at least I will not make such a mistake again. Lakini hizo nduthi vile zilikuwa zimeletwa kwangu ni wenye hizo nduthi walileta. I can pinpoint hii ni ya fulani, hii ni fulani, zote ziko hapa na zikimaliza kuuzwa wanachukua pesa. So I can actually be a very very vital katika hii case kutafuta ukweli. Ndio ile watu wameleta nduthi hapo kwangu waende wakamatwe. Yaona. But right now as it is, I'm very innocent. Mweupe kama pamba, unless utake kunifunga bure wewe umenionea. Lakini ukweli mi sina lingine ya kusema.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Watoto na ukumbuke pia mimi ni mzazi na niko na watoto ni wengi hata siwezi hesabu.
Mheshimiwa, sawa sawa. Mheshimiwa, kulingana na kesi hii mheshimiwa, tunaomba mheshimiwa ili uweze kunote kuwa mzee Nyangumi ambaye anaita ile pikipiki anaita sijui Peng, Opiko, sijui Nduthi.
Yes. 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 Peng, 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 Opiko ndio hiyo.
Yeye mwenyewe pia mheshimiwa aliweza kutumia pesa zake kuweza kununua ile pikipiki. So ilipochukuliwa na afisa wa polisi, sasa yeye pia mheshimiwa, ningeomba koti kama inaweza pia aweze kurudishiwa pesa zake. Na pia mheshimiwa, kwa kosa ambayo alifanya
Huyo tata
Wewe kaa kimya.
kujua kwa kosa ambayo alifanya kujua hasa kutengeneza zile number plate ambayo ni sio kulingana na sheria mheshimiwa, naomba koti imchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Hiyo ndio makosa ya vijana.
Mshtakiwa, mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 267.
Ndio mheshimiwa. Ndio.
Unatakiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kununua ama kupatikana na kitu chochote ambacho ni cha wizi, hata kama ni kalamu kama hii.
Yes.
Ukipatikana nayo na ni ya wizi ni hatia. Na pikipiki zimekuwa zikitoweka, haswa wakati ule kuna mvua, pikipiki zinatoweka na zinapotea na zinaenda zinabadilishwa namba na zinakuwa zinaendelea kufanya kazi na mwenyewe amepoteza na ni pesa yake alitoa kununua. Na ikiwa tutakuwa na watu kama 20 kama wewe, sidhani kama pikipiki zitakuwa na usalama. Manake pali popote pana market ya wizi, wizi unakuwa juu. Na hatuwezi kuentertain hiyo. Ati mwe mnangojea pikipiki za watu ziibiwe uje unuziwe hata gari. Kuna watu wanaibia watu gari, kuna market tayari iko pale, anaenda na demolish hiyo gari, anaivunja kabisa na anauza kama spares.
Ndio.
Hiyo ni jambo mbaya na hatuta entertain hiyo ujinga. Unasikia?
Ndio, hiyo ni mbaya.
Sasa we kwa vile unapenda vya mteremko, koti hii imesikia.
Hata naomba msamaha, naomba.
Nyamaza.
Unaomba nani? Ungeomba wale wenye pikipiki walikuwa hapa. Mimi unaniomba nifanye nini?
Kama ni pikipiki, I will give them back. Kama
Usikie mambo.
Mbona hukurudisha kabla hujashikwa?
niko tayari, I'm actually ready.
Sikia, koti hii imekupata na hatia ya kosa hilo na imekufunga kifungo cha miaka 4.
Yes.
Na hizo pikipiki zote, wewe askari na karani, mu make sure hizo pikipiki zote zimetwaliwa kutoka kwa huyu.
Ziende ziwekwe hata kama ni police station, zitangazwe, mtu yoyote pikipiki yake namba fulani imepotea aje aichukue. Sawa?
Miaka 4, miaka 4, Lakini mjue mnapeleka mgonjwa kwa cell badala kumpeleka hospitali.
Kama ukuridhika na uamuzi wa koti, kuna siku 14 za kurudisha apili. Huko kuna hospitali nzuri hata kushinda zile unaenda.
Hebu ngoja niguse hapo.
Leo ndiye kanachachisha. Sasa ameharibu mali ya wenyewe akiwa maji.
Woza woza.
Hiyo ni nini sasa?
Yaani mimi uelewi hata hiyo.
Mimi nimeitana Ondiek Nyuka Kuota.
Sasa mimi
Ni nani? Ni wewe?
Unakosea Gidi ama wansi na ile Ananis. Ananis.
Nimeandika majina ambayo yako kwenye kitambulisho chako.
Okay, Gideon Ondiek Nyuka Kwota ndio mimi huyu.
Endelea, unasikiza basi.
Niko hapa. Sina maneno.
Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 3 mwezi uliopita mwaka huu katika mtaa wa huko Ruaka ulizua vurugu na ukaharibu mali ambayo thamani yake ilikuwa ni shilingi 250,000 na umefikishwa hapa mara tatu ukikanusha mashtaka.
Tuendelee. Oh yeah. Ndio. Aha.
Leo unakubali ama unakataa?
Mimi naendelea kukata, lakini 250,000 is that 250,000?
Nimeongea Kijerumani ama Kiswahili?
Unajua nashangaa mnaleta kotini sababu ya 250,000 only. Anyway,
Unakubali mashtaka ama bado unakataa?
bado naendelea konyeta.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi leo wamefika.
Ndio umefika mheshimiwa.
Nataka urudie haya maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi
Mimi
Alphonse Makacha Toto Makoha
Alphonse Makacha Toto Makoha twapanga ya kwamba,
naapa ya kwamba, sema ile kitu mimi nasema, naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti,
na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Wacha kusongesha songesha mkono, weka mkono hapo.
Okay, sawa.
Weka mkono vizuri.
Hapo.
Ni ya kweli.
Ni ya kweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Asante sana.
Weka mkono chini.
Weka mkono chini.
Umemaliza.
Nimemaliza. Sawa.
Bwana Alphonse Makacha Toto Makoha.
Na hapa ya kwamba
Wewe.
Oh, sawa, sawa. Sawa. Sawa, sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Unafanya kazi gani?
Mimi kwa sasa mimi ni manager kwa shop yangu mheshimiwa.
Wewe ni manager?
Ama manager there mheshimiwa.
Hii shop unafanya kazi gani?
Ni restaurant.
Aha. Na
Nauza chakula, nauza kaimati, mandazi, kabati.
sawa, Sawa wewe. Kabati?
Kabati hii inakuanga ya round hivi, watu wanapenda kukula sana na mboga.
Kabati ama chapati ama kabati? Chapati ama kabati?
Ndio hiyo mjapati ndio hiyo. Chapati.
Ah, sawa sawa.
Nende,
Wewe. Na unaishi wapi?
Na kuishi Ruaka.
Unaishi wapi? Aha. Atueleze tarehe 3 nini kilifanyika kuhusiana na kesi hii?
Oh. Sasa ulola baba idikwilio he.
Wewe, Wewe.
Kwali ni musaku.
Unasema nini?
Na I'm just explaining.
Tumia lugha ya Kiswahili ama Kiingereza ile ambayo unaelewa.
Sawa sawa. Oh, Kisungu naweza elewa, si ndio?
Kama unaelewa.
Okay, sawa sawa. All right. You see, young boy.
Wewe.
I was in the restaurant.
Wewe unajua kusema young boy ni nini?
Si ni mtoto mdogo.
Nani ni young boy?
Na si wewe ni mtoto mdogo ama wewe ni mtu mkubwa?
Wewe utaheshimu koti hapa.
Sawa, sawa, sawa. It's okay.
Eh?
You see now, I was in a restaurant.
Yes.
Just doing my jobs there.
In your restaurant.
In my restaurant. So there come the two of the guys inside.
Whoa.
The two of them.
Uh-huh. Two guys came inside.
Exactly. Now they was coming to see the ball, how people they are playing the ball. You see?
What ball?
The ball of the mateke. Ya kupika na mateke.
Football.
Exactly. Exactly.
Yes.
So one guy, he was so arrogant when he's watching. He was negotiating with this guy, we can bet. You get my point? Then they bet for 10,000, 100 million.
Wewe tafadhali ongea Kiswahili, ongea Kiswahili tafadhali.
Ndio hiyo naongea.
Ongea Kiswahili tafadhali. Kiswahili tu.
Kisungu uelewi.
Umalizie Kiswahili tafadhali.
Hauwezi shika Kisungu.
Ongea Kiswahili.
Nimekuelewa, Kisungu kwako ni shida.
Elewa Kiswahili.
It's okay.
Hiyo wakati kulikuwa na hao watu wawili waliingia kwa restaurant. Kulikuwa na wengine. Hawa wawili wakakuja wakaanza, kulikuwa na mpira ilikuwa inafanya nini? Inaendelea kwa runinga. Sasa nikasikia hapo wanaanza, "Hey, wewe kelea, wewe wekelea, wewe wekelea." Kitoko huyu mmoja si walibeti wakabeti nini 10,000 10,000. Huyu mmoja timu yake ikafungwa, akasikia vibaya, akanyamaza tu. Na alikuwa ni mzee mzee hivi, alikuwa na nini na amevaa nywele za white kwa uso.
Sasa amevaa ama ana nywele ya white?
Hizi zinaitwangwa namna gani?
Ndevu hiyo.
Ndio hizo ndevu za white.
Endelea.
Huyu alikuwa tu ametulia. Huyu mwingine
Mwisho wa siku nini ilifanyika kwa haraka?
Kwa haraka, si ndio? Huyu mzee wakati timu yake ilifungwa, huyu mzee akakuwa arrogant.
Huyu mwingine sasa wakati huyu wa kwanza alipofungwa alikuwa tu sawa.
Alikuwa sawa.
Huyu mwingine sasa ndio ikifika wakati wao pia wao wakafungwa.
Wakafungwa, akawa leo, yani akawa reckless.
Akafanya nini? What do you mean by reckless?
Alitoa fujo, wakatukanana, halafu vitu zangu za hoteli zikavunjwa. TV yangu ile kubwa ya 2 inches ikavunjwa,
Sawa. Tulia, tulia. 2 inches ni gani hiyo?
ile kubwa kabisa Inaitwangwa aje?
Hiyo si 2 inches, okay? Tuelewe kidogo tu eh. Wewe ulipoona ile ambayo ilikuwa inafanyika pale, ulichukua hatua gani?
Yes.
Kwa kuwa
Mimi nilipoona huyu mzee amekasirika na amekuja juu sana, Mimi hapo na hapo siku sita sita nikasema ya kwamba let me call from police.
ulichukua hatua gani? Yeah?
I call police.
You call police, okay.
Exactly.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Of course, nani hamjui?
Ako wapi?
Very arrogant. Si ndio ule?
Ako wapi?
Na anajiita young boy.
Ni hayo tu, mheshimiwa.
Una maswali ambayo atakusaidia kwa hii kesi.
Ndio, niko na maswali. Makokha, kuna wakati nilikuwa nimevamiwa, si ndio?
Mimi sijui hiyo ya kuvamiwa.
Ya kuvamiwa huko unaona?
Sikukuwa naona.
Nikichapa ulikuwa uoni?
Wewe ndio ulivamiana.
Nilivamia nani?
Ulivamia huyo mzee ambaye alikuwa na nywele za white, I mean ndevu za white. Huyo mzee alikuwa mtulivu sana.
Makokha, ile timu ilikuwa na support, si ndio? Ilikuwa timu kali kuliko ya huyu.
Hapana, mimi huwezi jua. Unajua, you know you can't know, you can't predict it. You can't predict it when the ball is coming in. You see?
You can't do what?
You can't predict it.
Wewe ongea lugha ya taifa.
You can't predict. Sasa nitasema namna gani?
Ongea na Kiswahili.
Shahidi, shahidi.
Eh? Hauwezi jua ni timu gani itashinda. Sasa yako iliposhindwa ndio ukatoa hiyo nini hiyo kelele na kufunja funja vitu zangu za restaurant.
Ile mambo ya 50,000 nakumbuka nilikwambia vile nilichapwa, si ndio?
Hiyo hiyo utalipa. Hata hizo vitu zangu
Na ukaniambia situlie, unajua hiyo mpango eh?
Najua.
Hiyo hapa kotini.
Najua.
So tukitoka na kupatia hiyo kwanza, alafu ndio tunaenda ile mambo ingine.
Unampatia nini?
Eh?
Nini hiyo?
Ah, kuna mambo tulikuwa tumeelewana na yeye.
Mkitoka hapo kotini unampatia nini?
Juu ile vitu ilifunja funjwa, nikamwambia huyu alifunja ndio, lakini mimi nitalipa. Si ni kweli Makokha?
Ni wewe ndio ulifunja na ukasema utalipa. Which is you gonna pay.
Na
Court itatoa hiyo order utalipa.
Makokha.
You can't drive me behind.
Unajua naona you are getting into my nerves eh?
Yes.
Makokha, ulianza kujipaka mafuta.
Yes. Si ndio?
Unajua siku hiyo ukijaribu kuamua vita, niliona bili umeparara mgongo. Ndugu yangu, ni kama mamba, my brother.
Na nini ilikutuma huko mpaka kwa mgongo
Na sasa
Ah,
wako?
hata na hivyo, hiyo mambo ya wewe kuparara inahusikaje na hii kesi?
alafu ile kitu eh?
Ngoja, wewe mbona una kierere?
Ni kueleza tu naeleza.
Hii kesi na hiyo kuparara mgongo yake inahusika wapi?
Ndio hiyo kuparara.
Ajabu ndio hiyo.
Alafu tena kinyasa amevaa ati amesagi kama kijana. Na sasa vile ndo ndio ameparara zaidi. Mako wewe tumie hii mafuta inaitwa hii ya ng'ombe angalau itakusaidia.
Nimejaribu for several times.
Wewe nataka tuendelee na ile kesi iko mbele ya koti.
Amejaribu ikakataa.
Imekataa kabisa.
Chemusa eh?
Unasikia? Tuendelee na ile kesi iko hapa mbele ya koti.
Yes. Makokha, nilikwambia ile timu yangu itashinda, si ni ukweli?
Ni kweli.
Ule striker ambaye alikosa bao, si alikuwa the best striker in the world, si ndio kweli?
Ni kweli. Hii mambo ya mpira mimi najua ni AFC Leopards na Gor Mahia. Hiyo ndio mimi najua. Hizi zingine mimi sijui.
Oh, uelewi?
Sielewi.
Kwa hivyo hata ukujua vile nilichapwa.
Wewe ndio ulichapana. Wewe ndio ulichapana na ukatishia utatumaliza.
Ati nikasema nitawamaliza. Na saa hii yani unataka kuniambia ukitoka hapo unaenda wapi?
Si nyumbani kwa restaurant ama kwa restaurant yako, si ndio?
Nyumbani. Unaenda kwa hiyo restaurant Ruaka, na mimi naenda huko.
Si ndio? Ndugu yangu, usijifanye hata kama uko na pesa nyingi, hakuna mtu amekataa wewe uko na pesa nyingi. You can do everything, but you can't buy love.
Sawa, hakuna shida.
You can't buy love.
Ndio.
Hiyo ndio kitu najua.
Kwani alikuwa anataka kununua mapenzi?
Wewe. Labda naingia
Alikuwa anataka kununua love.
Kisungu inakuwa ngumu. Ai.
Na siuongee Kiswahili.
Unaona, siongee Kiswahili leo naelewa ndugu yangu.
Ni kweli eh. Ni kweli.
Mheshimiwa, sina ingine. Ukweli ni kwamba ye mwenyewe na ameongea na akasema hata mpira haelewi, hata ajui ni nani alipigwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Yes.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Makwa, si ni kweli hukujua?
Wewe.
Wewe mshtakiwa,
Ondoka nje.
Yes.
kulingana na ushahidi koti imeonelea una kesi ya
Ondoka. Umemaliza wakati wako.
Tunaweza enda sasa.
kujibu.
Tafadhali.
Sasa mama, kuchi ufungulie
Wewe.
Wewe shuka.
restaurant.
Ondoka, ondoka.
Namwambia mami tuende tufungue restaurant, si ndio?
Shuka, shuka, shuka. Mulifunga kwa nini?
Tunaenda na hizi tunapepa ama tunaenda na
Wewe mtu mnataka kupeleka wapi?
Wewe uko.
Ai, upishe koti
sawa sawa.
Heshimu koti.
kichwa na kisungu yako tena.
Wewe usiniletee kipara wewe.
Ndio.
Karani wa koti, simama.
Ndio mheshimiwa. Mshtakiwa, imefikia ule wakati wa kujitetea.
Ndio. Ndio.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, ujue hautaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Ndio.
Hapo utajitetea taratibu, na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita. Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, pale ujue utaapishwa na kuulizwa maswali na koti na pia kiongozi wa mashtaka. Pia utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapa ulipo, unyamaze kimya na ungoje uamuzi wa mahakama. Utajitetea ukiwa wapi?
Hapa tu.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Ah, mheshimiwa, shahidi hana.
Mshtakiwa, majina yako kamili yale yako kwenye kitambulisho.
Ndio. Ili kwa kitambulisho ni Gideon Ondieki Nyukakwota.
Unaitwa nani? Na unaishi wapi?
Na naishi pande ya Ruai na pia Ruaka niko na boma hapo Ruaka.
Na unafanya kazi ya biashara ama una kazi nyingine pembeni?
Mimi niko kati, I'm in business.
O, kwa hivyo ni biashara tu.
That's the reason now unasikia nikisema hii ni kesi kidogo madam,
Si kesi ndogo, wacha kudharau koti.
tumalize kwa sababu I'm taking my flight in the next 3 hours.
Unasikia?
So hata kuna kuteta mambo mingi.
Hebu ujitetee.
Nilikuwa nasema ni kweli bila nasemekana kuna vitu ilivunjika wakati ya mpira, na ni kawaida mpira. Hata kwangu kwa nyumba mpira inaweza chezwa na funja funja vitu, sio kupenda. So bill mmeniambia ni 250, kuna ingine mngependa nilipe?
Wewe jitetee umalize, wacha kutuuliza maswali.
Niandike tu check ya 250. Niko tayari kulipa.
Nimekuambia ujitetee.
Si hata kuna kuteta ingine.
Hapa usiulize mtu maswali.
Si vitu ilifunjika.
Lakini unaelewa Kiswahili?
Nimesema pole.
Nimekuambia jitetee.
Sasa mimi sina majitetezi, nasema tu nimefanya makosa, mniambie, niandike kama mnataka 250,000 niandike.
Kama una matetezi sema sina.
Ama huyu nimwandikie yake mbili, huyu mbili, wewe tano.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Sabweni ala.
Mheshimiwa, ningeomba koti hii iweze kutoa maamuzi yake kulingana na ushahidi ambao umetolewa.
Nawapatia. Sina maneno ingine, siwe yako ni mbili, ule mbili.
Mshtakiwa,
Mshtakiwa
Twendeni.
sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 339.
Aha.
Unatakiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kwenda kuharibu mali na kutishia tishia watu hapo, sijui wewe una pesa, hiyo pesa ni yako. Kwa hivyo usioni kwa nini ushinde ukibabaisha watu, unaenda kwa hoteli unaanza kujisifu hapo ati una pesa nini na nini na kuharibu vitu za watu na kuzua vurugu mahali watu wamekaa starehe yao. Mtu ametoka kwake pengine ana stress kule, anakuja kutulia pale, wewe unakuja tena kuleta ma stress.
Ndio. Ndio.
Alafu unakuja kuringa hapa vile una pesa. Koti hii imekupata na hatia na inataka kwanza umlipe mwenye hiyo hoteli hiyo pesa yake ya mali yake ile uliharibu. Unasikia?
Ndio.
Shilingi milioni 1.5.
Tena si ni 250.
Sikia, 250 ya wapi? Nimeona hapa mpaka kuna viti ulirusha zikaenda zikavunja mpaka TV.
Oh, ni 1.5. No problem. I'll pay.
Na zaidi ya hivyo ulipe zile furniture ulivunja hapo.
Ndio.
Ukisema tio kwanza furniture ni ya bei rahisi.
Nitalipa tu.
Utalipa zote.
Yote nalipa.
Na ukikosa kulipa utakwenda ndani kwa muda wa mwaka mmoja.
Hakuna haja kukosa kulipa.
Kwa Kwa hivyo kesi yako imekwisha, kwenda huko ndani.
Wacha hata niwache hii moja tu.
Wacha, wacha kututolea hapa, enda, enda huku ndani.
Hamutaki hata hii?
Thanks for watching. Hizo ndio consequences za kuiba kwa description.